Karibu FikraChanya. Leo tunazungumzia kitu kinachogusa kila mtu, pesa. Swali ni, unaweza vipi kuweka akiba bila kuishi maisha ya kujinyima, bila kuacha kila kitu unachopenda, na bado ukaona matokeo makubwa kwenye akaunti yako ya benki? Usitelekeze video hii kwa sababu nitakushirikisha njia 7 rahisi kabisa ambazo zinaweza kubadilisha namna unavyohusiana na pesa zako kuanzia leo. Lakini kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, washa alama ya kengele na bonyeza like kama unataka kujifunza mbinu zaidi za kimaisha na kifedha. Hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na video zetu mpya kila wiki. Watu wengi wanashindwa kuweka akiba kwa sababu wanaamini akiba ni mateso. Wanaona kama inabidi ujinyime kila kitu, uishi maisha ya kubana kupita kiasi. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuweka akiba na bado ukaendelea kufurahia maisha yako. Leo nitaonyesha mbinu ambazo nimeziona zikifanya kazi duniani kote, kuanzia kwa wanafunzi, wafanyakazi, hadi wafanyabiashara, na bora zaidi, unaanza kuanza kuzitumia leo bila kuhitaji kipato kikubwa. Njia ya kwanza, tumia kanuni ya 50, 30, 20. 50% kwa mahitaji muhimu: chakula, kodi, usafiri. 30% kwa matamanio na starehe zako. 20% kwa akiba na uwekezaji. Hii kanuni inakusaidia kuweka akiba bila kujinyima kwa sababu starehe bado zipo kwenye bajeti yako. Njia ya pili, okoa kwenye gharama ndogo ndogo, micro savings. Mfano, kila unaponunua kahawa ya shilingi 3,000, weka 1,000 pembeni. Badala ya kuacha kahawa kabisa, unapunguza kwa kiasi kidogo na kuokoa tofauti. Hii inafanya akiba kuwa automatic na isiyo na uchungu. Njia ya tatu, tumia akaunti ya akiba iliyotengwa. Usihifadhi akiba yako kwenye akaunti ya kawaida unayotumia kila siku. Fungua akaunti tofauti isiyo na ATM card au tumia mobile wallet maalum. Ukiwa na akaunti iliyotengwa, hautaona pesa mara kwa mara na kujaribu kuzitumia hupungua. Njia ya nne, okoa kwa kutumia mbinu ya lipa kwanza akiba. Watu wengi huweka akiba baada ya matumizi. Hiyo mara nyingi haifanyiki. Badala yake, kila mapato yakifika, toa asilimia 10-15 moja kwa moja uweke akiba. Fikiria akiba kama bili ya lazima. Unajilipa wewe kwanza. Njia ya tano, tumia mfumo wa Roundup Savings. Wakati unalipa shilingi 7,200 kwa bidhaa, round up iwe shilingi 8,000 na tofauti weka akiba. Kuna apps na mifumo ya kibenki inayokufanyia hivyo automatically. Hutahisi maumivu, lakini baada ya muda utashangaa ni kiasi gani kimejikusanya. Njia ya sita, okoa kwa kutumia fursa na punguzo. Tumia offers za simu, discounts za maduka au promotions za kila wiki, lakini usitumie punguzo kununua kitu usichohitaji. Weka pesa iliyookolewa kwenye akiba. Badala ya kufurahia punguzo, weka tofauti hiyo kwenye mfuko wa akiba. Njia ya saba, wekeza badala ya kuweka akiba pekee. Akiba nzuri haikai tu benki, inakuwa. Tumia SACCOS, treasury bills, mutual funds au biashara ndogo salama. Lengo, pesa zako zianze kufanya kazi kwa ajili yako. Hii ndiyo hatua ya mwisho inayokufanya uone akiba ikizalisha zaidi bila kuongeza maumivu. Kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka, akiba sio mateso. Ukiweka mbinu hizi 7, utaona jinsi unavyoweza kujenga uhuru wa kifedha bila kuacha kila kitu unachopenda. Hebu nikuulize, kati ya hizi mbinu, ipi utaanza nayo leo? Acha jibu lako kwenye comments na jibu zote. Usisahau like video hii, share na rafiki yako mmoja ambaye anataka kuweka akiba mwaka huu, na hakikisha umesubscribe FikraChanya kwa sababu video inayofuata nitakuonyesha njia bora za kuongeza kipato chako bila kuhitaji.